Hujaikataliwa na demu ukiwa na hii?
Kataliwa, anilenge, ananilenga aje na chali yake haizi fika bei.
Well, welcome back to this channel, and my name is Babu wa Nyumbani. Today we are in Mwea, and just behind us is Wang'uru International Stadium. And Mwea is a very fast-growing town, metropolitan or something like that, because it involves the locals who are around here comes from different locations. They are Kambas, they are people from Mbeere because it is just borders Embu County from the other section. They are people from Murang'a, and still people from Nyeri and some other counties. So join us today in this journey as we record some good clips about boda boda za hapa Mwea and the Nduthi culture. So today we are going to shoot, we are going to take you through the journey of boda boda customization and those people who customize the bikes. Around 1 month ago, we shot another video about the way these bikes are customized. And the guy was telling us that Mwea is where people get the best people to customize their bikes. So we are going to get some words from those people who customize those bikes and hear why they customize, why they make them to have huge exhaust, the whole process, how it all works, and what is the cost of doing the whole process. So join us in this journey, and kindly don't forget to like, share, watch, and also subscribe to this channel to enable the growth of this channel.
Hii ni mafuta. Yaani lazima kama uko na manyanga, lazima ikuwe ati iko full anytime.
Yeah. This video has been fully sponsored by Spero Africa, the #1 corporate traveling bureau in this country. You can check them out, and we are going to link their numbers and their website on the description below. So kindly, if you want to travel, consider Spero Africa Corporate Traveling Bureau. It's #1, it's the best. Kama vile tulikuwa tumewambia mazee, tumeshafika eneo hili la Mwea na mazee nduthi huku ni noma noma bro, kama vile mnacheki. So tuko na jamaa mmoja hapa atakuwa anatuambia jina yake na mbona anafanya, mbona wanapiga hii shughuli, na mechanic wao pia tuko nao hapa watakuwa wanatuambia hii story yote kuhusu vile wanazicustomize. So wacha tusikie anaitwa nani na mbona wanapiga hii shughuli. Wewe buda ni aje?
Fiti sana.
Ehe.
Mimi naitwa Leni.
Kidogo tu. Unaitwa nani?
Naitwa Leni.
Leni. Huku ni wapi?
Huku ni Mwea.
Mwea iko kaunti gani?
Iko kaunti ya Kirinyaga.
Hii nduthi vile mmeipigia hivi shughuli, mbona mnaipigia shughuli hivi, mnaiwekea do? Hii nduthi inakaa imekukula kakitu, imekukula ka do ngapi?
So imekula kutoka 15 to 20K.
15 to 20K on top of the buying cost.
Yeah.
Nikuulize, wewe ndio unaunda ama kuna mechanic mwenye anakuundia?
Mimi ndo naunda.
So hii ni nduthi yako na bado wewe ni mechanic. Unaundianga wapi?
Undianga area mosque.
Mosque. Huku Mwea.
Mosque. Mwea.
Watu wanaweza kupata wapi? Namba, uko na TikTok, uko na Facebook ama?
Niko na TikTok, naitwa Lini Lincoln. Facebook bado ni Lini Lincoln. Na bado namba niko nayo.
Namba uko nayo?
Yeah.
Namba yako unaweza wasomea?
Naweza wasomea ni 0707 83 15 73.
Rudia tena wasikie na sauti kwanza sasa.
0707 83 15 73.
Na nikuulize aje, hizi nduthi kuna vile zinatekanga watu ama inakuanga aje?
Do. Kuteka nayo inakuanga ni ile tu lazima madenge kwanza inakuanga fiti.
Ile haida. So
Sijaikataliwa nikiwa na hii.
hujai kataliwa na demu ukiwa na hii?
Kukataliwa, anilenge, ananilenga aje na chali yake haizi fika bei. Si usome huku nikasikie vibaya.
Kasikie vibaya uko kwenu.
Uoni nawaambiwa kasikie vibaya.
Kasikie vibaya uko kwako.
Juu kawaida tu chali yake haizi fika bei. Haizi fika bei. So kuna nduthi si ati ni kitu rahisi. Jo inakulanga pesa.
Ni kitu noma.
Ni noma. Na lazima lazima umeiunda hivi hata ukiingia mtaa gani umeitikilika manze.
Na nikuulize, kuna hiyo story nilisikianga niko huko Naivasha ati that tukiweka hii exhaust inasaidianga nduthi kufunguka. Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni ukweli. Juu vile iko saa hii tukiekeleana na ingine iko na exhaust silent, atanitafuta nikose.
Ni nini inaendeleanga? Jua ni mechanic, unaweza tuelezea ni nini huwa inaendeleanga?
Yaani kulingana na venye inatoa sauti yake, unajua iko open na ile ingine imejifunga. So iko Inachoma mafuta haraka yani.
Inachoma mafuta haraka.
Jo.
Nilisikianga kitu kaa hiyo. So ni ukweli that nduthi inachoma mafuta haraka kama iko na exhaust kama hii?
Inachomanga mafuta haraka.
Alafu kuna any engine oil yenye mnaekanga ama ni engine tu ya oil ya kawaida?
Sasa ikifika ni oil, mi utambua Shell.
Shell.
Shell wanakuanga fiti.
Shell ndio noma kabisa.
Wanakuanga noma, yani ni ile oil unajua siku hizi oil zimekuja mingi sana. Kuna zingine fake, unaweka engine inaanza mashinda, lakini ukienda tu pale hivi Shell inakuanga fiti.
Oh, very nice.
Yeah.
Na pia nikuulize, lighting inasaidianga nini na hizi maplates zenye naona mmeweka huku kama hizi na?
Sasa lighting ni urembo usiku. Unajua si ati lazima uteke dem mchana, bado kuna ile ya usiku.
Unaweza
Usiku akiona vile gari inawaka, bado utamteka. Jo.
Oh, so mademo hapa locally ama pia wa?
Si ati ni wa hapa, mademu wote wengi wakiangalia tu gari manyanga hivi, jo ataona chali yake ni ufala.
So pia hiyo namba yenye umepeana unataka pia wakutext pale wakuulize.
Wakini text niko fiti huko.
Rudia hiyo namba.
Hiyo namba nirudie ni 0707 83 15 73.
Haya, kuna wasi wanasemanga that Kirinyaga ni mtaa iko nyuma, ni mtaa haijitambui nini.
Ni vile
We
hawajijui yani.
unawaambiaje wafike Mwea?
Yani hakuna mtu akuwa fiti kama Mwea. Mwea tunasikianga tukiwa safe, tuko free. Yani maisha unakaa vile unataka jo.
Na ni town iko poa nini, food iko ni kila kitu.
Food iko, pesa iko.
Warembo pia.
Warembo ndo gefoi sasa. Acha niseme gefoi. Warembo ni gefoi huku.
Wamezidi.
Jo.
Very nice mazee. So unataka kuambia wasee wenye wako maybe around surrounding areas ama msia pia ako Nairobi, anaweza kama hapa utamchajaje?
Akikuja huku tutabonga. Mambo ya charging ni kasimu ama akuja tuongee.
Mtabonga.
Jo.
Lakini estimated cost kuweka pamoja na exhaust na nini na kila kitu umesema ni 15,000 to 20,000.
Ni 15 to 20 estimation yake.
It is estimated cost. Oh, very nice.
Jo.
So vile umesikia, umesema ati unaitwa nani? Nimesahau jina.
Naitwa Leni ama Lincoln.
Lincoln.
Hiyo.
So vile mmesikia Lincoln akisema mazee, hii art mazee ni art ingine noma ku story za bike, na vile unaona vijana wanaendelea kujituma ku make sure that wanapata ile unga yao daily na ku make sure that wanaongeza, yani nduthi siketu nduthi ya kawaida na kutengeneza do. Na pia swali ya mwisho kabla sijaenda, wacha nimuulize, hii nduthi cost yenye inabebanga, tuseme kama nduthi ingine inabeba, hii inabebanga na bei tofauti ama kuna nanga?
Bei ni tofauti lakini bado customer akinipata customer nipate rotejo nipate niko na hii na apate ingine pale.
Customer ni wengi.
Kawaida tu manzi atachagua hii.
Watachagua hii.
Manzi anajua, yani mtu anajua kwenye anaenda na mtu anajua urembo atachagua tu hii. Yani ikifika ni kubeba hata wenye wanaendanga nayo unajua lazima rafiki akikuja kwambia nisaidie utampatia.
Oh.
Yani wakiwa nayo wananiambianga iko fiti.
Oh.
Hata kubeba inakuanga fiti.
Very nice.
Jo.
Safi safi bro, I think umesikia pale. So tuendelee kufollow Lin na pia wasi wampige biashara pale online, watu wanaweza socialize na yeye, wampigie biashara. Well, tuko na mechanic mwingine hapa courtesy, naona amevaa kabuti ya Shell. Atatuambia anaitwa nani, wao ndo wenye shop iko hapa inaitwa, atatuambia vile hiyo shop inaitwa. Alafu atuambie mbona wanaekanga, wao nasikia ni professional wa kuweka hizi tires. So atatuambia mbona inasaidia aje na kila kitu. Boss, ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Timo. Mimi ni mechanic. Pia nawauzia mataa yenye yani decoration any huwa nawauzia.
Okay, na nikuulize, kuna hii story ya taya yenye nimeona ati nyinyi ndio mna fixingi. Mbona mnaekanga hizo taya kubwa?
Mataa hii taa kubwa taya.
Hiyo taya.
Unajua manyanga lazima ikuwe na kitu kubwa. Kama ni kukanyanga inakanyanga, si ati inakanyanga chache, inakanyanga kitu kubwa kubwa. Lazima ionekane ikiwa fiti.
Uliza kiatu.
Kiatu ni ile.
Hii shop yenu inaitwaje?
Inaitwa Hawk.
Cock.
Hawk Spare.
Cock Spare. Ah, kwa watu wanaweza wapata wapi?
Tuko Otach, opposite Otach.
Otach Club.
Ukiwa Otach opposite tuko area.
Sawa, kuna social media ama namba ya simu anywhere wasi wanaweza wapata?
Namba iko.
Tuwape hiyo namba.
Namba kuna 0721 165 218.
So, nikuulize tukimaliza, wewe ndio ume customize any of the nduthis ama umewekea nini kwa hizi nduthi zetu tuko nazo hapa leo?
Mataa ni mimi nimewaudia. Kama kuna chenja yote inacheza ni mimi mwenyewe.
Ni mimi nimecheza hivyo.
Safi safi. Tunaona umevaa kabuti ya Shell. Mbona umevaa kabuti ya Shell?
So unajua hii ni kampuni kubwa. Iko kila mahali, kama ni mafuta, mafuta tunakunywanga ni ya Shell. So songa mbele tukienda.
Kabisa kabisa.
Mi naitwa Takashi, manyanga inaitwa Wakanda ama Black Panther ama Weusi.
Bike na hii ni vile ziko sisters and brothers ama kunaenda aje?
Hizi zinakuanga ma brothers. Manyanga za nguru.
Za ngurubani. Ndio zinatesa huku.
Huku.
Very nice. Tukiwa kwa hiyo story nikuulize aje? Mbona nganya mnainvestia hii yote kuweka hivi na nini? From your perspective, wewe uliweka juu ya nini?
Hii mi nilieka juu ya urembo, vitu zingine. Hadi si una get ukiwa rotejo, customer anachagua tu manyanga. Anataka tu Wakanda.
Nganya za Mwea ni zi. Nganya za Mwea ni zi. Nganya za Mwea ni zi. Nganya za Mwea zinachachisha, nganya za Mwea ndio zinaweza, nganya za Mwea ndio kunyama, nganya za Mwea ni zi. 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 Nganya za Mwea ndo kusema, nganya za Mwea hii ndio mtaa, mtaa ya manganya. Nganya za Mwea ni zi. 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 Nganya za Mwea ni zi.